Alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, kwanza nikushukuruni sana waandishi wa habari kwa kutokutuchoka, na kila tunapokuhitaji huwa hamtutupi mkono na mnakuja kwa ajili ya kuwahabarisha wana Msimbazi na Watanzania kwa ujumla. Pia niwashukuru wanachama wenzangu ambao mmeacha shughuli zenu tukaungana hapa kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba nchi nzima kwa lengo la kuwakumbusha wajibu wao mashabiki na wanachama, lakini hata na uongozi ambao unatuongoza. Mimi nazungumza hapa ni mwanachama wa Simba, lakini pia ni mjumbe wa katiba ya Simba Sports Club, lakini ni mratibu wa kamati ya umoja mshikamano ya klabu ya Simba iliyoundwa na bodi ya Simba Sports Club. Ndugu wanahabari, nimekuiteni hapa kwa jambo kubwa moja tu. Kwanza, nikiwa kama mjumbe wa katiba, niipongeze bodi ya ushauri ya Simba Sports Club, lakini niipongeze vile vile bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports Club chini ya mwenyekiti wake Mohamed Dewji Mo. Walikutana na bodi ya ushauri, baada ya kuwaita wakaitikia wito, wakajenga mambo mengi sana ya msingi, na Simba kwa sasa inapumua kwa nguvu kubwa na hali iliyokuwa ya juu zaidi katika kuijenga Simba Sports Club. Lakini katika kikao kile cha bodi ya ushauri, moja ya mjumbe wa bodi ya ushauri ndugu Azim Dewji, wengi mnamjua, ni wa siku nyingi Simba. Kikao cha kwanza cha bodi ya ushauri ambacho kilikutana na bodi ya wakurugenzi bila wajumbe wa bodi ya wakurugenzi kuwepo wote, kuna maneno mengi aliyazungumza ya kushutumu mwenyekiti wa Simba Mangungu pamoja na baadhi ya wajumbe ya upande wa wanachama kwa shutuma nzito nzito. Lakini tunamshukuru mwenyekiti wa bodi ya ushauri, alimwambia hapa soma mahala pake kwa sababu unaowataja hawapo. Na tumpongeze mwenyekiti wa bodi ya ushauri Jaji Miayo kwa kumtaka mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji Mo kuitisha kamati yake yote ya bodi ya wakurugenzi ili ikutane na bodi ya washauri. Nampongeza sana Mo, alimkubalia na akaitisha kikao hicho. Katika kikao hicho walizungumza mambo mengi ya msingi kwa afya ya klabu, lakini cha ajabu Azim Dewji kikao hicho hakutokea, na ilitakiwa yeye awe wa kwanza kufika ili zile shutuma zake kama ni za kweli azitoe mbele ya yule ambaye alimshutumu wakati hayupo. Lakini kwa bahati mbaya na kwa masikitiko makubwa kutokea katika kikao hicho. Lakini waliohudhuria waliijenga Simba, na baada ya kikao kile Simba ikawa moja. Na paka hapa napoongea Simba inafanya kazi iliyotukuka ambayo wana Simba wanaitegemea na wanaitaka. Kupitia kikao kile matunda tunayaona. Lakini cha kusikitisha zaidi, bado kuna baadhi ya wanachama ama mashabiki wa Simba wanatoka na kuanza kushutumu. Wanashutumu mtu mmoja, watu wawili katika bodi, wakati hii bodi ambayo inaishutumu nayo ni bodi ambayo inaundwa na watu 19. Ni bodi ambayo inaundwa na watu 17, 9 kutoka upande wa mwekezaji na 8 kutoka upande wa wanachama. Jumla watu 17 wako pale ambao wanaunda bodi. Lakini ni vipi hawa watu wakinyanyuka wakikuiteni nyinyi waandishi wa habari, wanamshambulia Mangungu, wakibadilisha maneno wanamshambulia Try Again? Kwa nini hawaishambulii bodi nzima kwa kumshambulia mwenyekiti wa bodi?
ambaye yeye ndo msimamiaji wa majukumu ya kila siku yanayosimamiwa na bodi ya wakurugenzi chini ya mtendaji wao CEO. Kwa nini hawamgusi huyu? Lakini kwa nini hawamgusi CEO wa Simba ambaye muda mrefu yuko nje ya majukumu yake, ambaye ndio mtendaji mkuu? Kwa nini hawamgusi? Kwa nini hawamgusi mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club ambaye yeye kama msimamizi mkuu wa shughuli zote na mtendaji mkuu akiwa ni CEO, mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo? Kwa nini yeye ambaye hatujamuona katika mechi yoyote ya mashindano ya kimataifa mpaka Simba anafika fainali, hatujawahi kumuona, lakini wanamshutumu huyu mtu ambaye anaonekana anahangaika kushoto na kulia, bwana Mangungu akishikiana matawi yake na wanachama mbalimbali wa nchi nzima kuhakikisha Simba anapata mafanikio. Kwa nini wamshutumu ambaye mtu anaonekana, wasimshutumu mtu ambaye haonekani? Si kwenye ligi, sidhani hata kama kuna mechi zinazidi tatu kwenye ligi hii ambayo tumeshika nafasi ya pili, kuwa labda yeye mwenyekiti wa bodi ameonekana. Kwa nini ashutumiwe yeye na akashutumiwa Mangungu ama akashutumiwa Try Again? Sasa kwanza nikupongeze mwenyekiti wa bodi Mo kwa andiko lako ulilotoa jana, linatoa matumaini kwa wanasimba, lakini usiishie hapo, toka zaidi, kwa sababu wewe ndio msemaji mkuu wa bodi, na hawa wanaotoka wanakasema wewe umetoa pesa, wewe umefanya hiki, wewe umefanya hiki, bila wewe kutoa majibu kwa hakima, inaonekana wewe umewatuma. Lakini hatuamini kama wewe umewatuma, tunajua anayewatuma ni Azim Dewji, kwa sababu ni mtu ambaye ameshutumu sana uongozi na ni mtu ambaye haupendi uongozi hasa wa wanachama. Sasa nyinyi mnaotumwa, iangalieni klabu ya Simba, msije mkaipasua klabu ya Simba. Kwanza nitumie fursa hii kumpongeza sana mwenyekiti wa bodi aliyetangulia akajiuzuru, Salim Try Again, pamoja na Mangungu. Mimi naongea hapa kwa miaka 7 nilikuwa nje ya Simba. Simba ilikuwa na mpasuko mkubwa sana. Wapo waliokaa makundi kutokana na masuala ya mabadiliko, mfumo wa uwekezaji, namna yake ulivyo, wakakaa pembeni, kundi kubwa tu. Lakini wapo waliokaa pembeni wakatengwa kwa sababu ya masuala ya uchaguzi tu, wakakaa pembeni. Lakini nimpongeze mwenyekiti wa bodi Salim Try Again, kabla hajajiuzuru aliona ile jambo haliwezekani likaachwa hivi hivi, akamshauri mwenyekiti wa wanachama wa Simba Mangungu, lakini akashauriana na baadhi ya viongozi wa staff akiwemo Hassan Hasano, akiwemo Hassan Dalali na wengineo, wakakaa chini wakaiita Simba iwe moja. Na katika kuita bado watu walitoa mapungufu yao ya katiba, kuwa hii katiba hii, wakati mwenyekiti wa bodi akiwa Mo, kwenye kipengele kiliwekwa kizuio la wanachama wasisajiliwe wanachama, lakini Salim Try Again kipindi hicho mwenyekiti wa bodi na Mangungu ambaye yupo mpaka sasa, waliwasikiliza hoja za wanachama na wakaunda kamati ya uchaguzi, na mimi nikiwemo, na kipengele cha zuio la wanachama wasisajiliwe ndani ya Simba kiliondolewa. Sasa hivi katiba ya Simba haina ukomo wa wanachama, lakini katiba ya Simba ikakazia lazima kuwepo na mkurugenzi wa wanachama. Na Salim Try Again kabla hajajiuzuru mwenyekiti wa bodi akishirikiana na mwenyekiti wa wanachama Mangungu walifanya usaili wa kumpata mkurugenzi wa wanachama, na usaili ulikamilika, iliyobaki ni kutangazwa aliyoshinda. Lakini katika yote ya kufanyika, mwenyekiti wa bodi aliyekuwa muda huo Salim Try Again alijiuzuru kwa nia njema tu, lakini waliokuwa wanamnyoshia vidole kuwa Salim Try Again hana maana, sio mwaminifu, baada ya kujiuzuru kwake, Mohamed Dewji kama mwekezaji alisema, mimi sitakubali kuwa mwenyekiti wa bodi kama Salim Try Again hatokubali kuwa mjumbe wa bodi upande wa mwekezaji, kwa sababu Salim Try Again kwake yeye ni mwaminifu sana na ni mwaminifu kwa Simba, na sisi tunamjua Salim Try Again, hatujaona mabaya yake katika Simba. Na alivyomteua Salim Try Again, Salim Try Again alikubali na akawa ni sehemu ya wajumbe wa bodi, na mwenyekiti Mo akawa ni mwenyekiti wa bodi. Sasa mwenyekiti wa bodi Mohamed Dewji Mo, Simba inakutaka, Simba inakuhitaji, na Simba mnahitajiana, kwa maana wewe unahitaji Simba na Simba inahitaji wewe kupitia uwekezaji wako. Kwa hiyo tunakuomba sana mwekezaji, wakati unaichukua hii Simba chini ya Salim Try Again, Simba ilikuwa moja na Simba ni wamoja, na hapa ninapozungumza Simba ni moja. Na baada ya kuwa Simba wa moja, kila kitendawili cha robo finali kilikwisha, Simba imefika finali sasa. Bado hatua kidogo tu Simba ichukue kombe. Lakini Simba imeshika nafasi ya pili, bado kidogo tu Simba ichukue ubingwa. Lakini kuna kadhia ya Simba kufungwa na Yanga. Hii kadhia hii watu wanamnyoshea Mangungu. Hapana. Mimi nizungumze hapa, nikumbusheni wanachama wenzangu.
Simba hii wakati katika mfumo wa wanachama Yanga akafungwa 5-0. Wakati Simba hii katika mfumo wa wanachama kombe uwanjani Morogoro mwaka 2007 Simba Yanga kafungwa pale. Lakini wakati Simba katika mfumo wa wanachama Yanga akaikimbia Simba. Na Yanga akafungiwa miaka 3 CECAFA. Nchi zote za Afrika Mashariki na Kati zinajua hilo. Lakini toka tumeingia kwenye mfumo wa mabadiliko mwaka 2017 Yanga hatumfungi tunavyotaka sisi kama tunavyomfungaga, imebadilika, tunafungwa sisi. Toka tumeingia kwenye uwekezaji, sio toka Mangungu kaingia, hapana. Ubingwa mara 4 mfululizo wa Simba. Lakini Yanga ilikuwa Yanga mbovu lakini hatuifungi. Mangungu hajawa kiongozi. Yanga ya bakuli ya Zahera hatujaifunga. Lakini ni Simba ambaye anakwenda kuchukua ubingwa, ni Simba ambaye anaifunga vigogo. Kwa hiyo jambo la kumfunga Yanga lipo upande wa mwekezaji, wakinyoosha misuli yao wakawa la umoja kwa kushirikiana sisi upande wetu wanachama, Yanga anafungwa. Lakini kama upande wa mwekezaji wako legelege, hata pale upande wa wanachama aje malaika, Yanga hatuwezi kumfunga. Kwa sababu ukomo wa kumfunga Yanga umeisha tu pale Simba ilipokea katika mfumo wa uwekezaji. Na hata mkiangalia kwa mfano ulikuwa wazi hii mechi ya mwisho hii, upande wa mwekezaji ndio hawakuwa tayari kucheza na Yanga, lakini upande wa wanachama walikuwa tayari kucheza na Yanga. Na upande wa mwekezaji hawakuja uwanjani siku ya Simba na Yanga tarehe 25, lakini upande wa wanachama walikuja uwanjani. Sasa fikirieni nyinyi waandishi wa habari na nyinyi wana Simba mnaosikiliza, endapo nguvu ya upande wa mwekezaji ingekuwa kwa 100% na mwekezaji Mohamed Dewji Mo ambaye ni mwekezaji wetu na ni rais wa heshima na ni mwenyekiti wa bodi angekuwepo siku ya uwanjani, hivi nini kingetokea? Yule Yanga asingefungwa yule? Ina maana kuna upande mmoja ndio unafanya Yanga asifungwe, ni upande wa mwekezaji tu. Sasa nyinyi kina Dr. Mohamed mnakuja na jaziba zenu, msio na uchungu sana mkaacha kanuni na wajibu, mkatanguliza uchungu sana. Wapo Simba na uchungu, wapo Simba na uchungu ambao wamevunjika mpaka viungo vyao, wapo Simba na uchungu wamepofuka macho kwa ajili ya Simba kina Sabuni Mponda, wapo. Lakini mbona nashauri uongozi kwa star? Lakini nyinyi mnaojiita mna uchungu, uchungu ambao unapelekea mnavunja kanuni na taratibu, haikubaliki. Kwa sababu hata maandiko yanasema mama zetu watazaa kwa uchungu, lakini ni uchungu ambao lazima wafuate taratibu na kanuni. Taratibu ni kumsukuma mtoto na taratibu ni kuachia miguu asibane. Akikiuka kanuni hizo, japokuwa anasikia uchungu, maana yake atamuua mtoto na yeye mwenyewe atakufa. Kwa na nyinyi wenye uchungu ambao ndio Simba wenye uchungu, mimi kama mjumbe wa katiba, uchungu wenu ufuate katiba na kanuni. Mnaposema viongozi wote wajiuzulu wabaki Mo, maana yake Mo ndo atakiwa ajiuzulu. Mo, kama unanisikia, hawa wanaosema viongozi wajiuzulu, maana yake wanakutaka wewe wajiuzulu. Lakini sisi tunasema hivi, hatuko hapa mtu yoyote ajiuzulu. Tuko hapa kwa kila mtu atimize wajibu wake. Mo, timiza wajibu wako. Wewe ndio namba moja katika kulinda umoja na mshikamano uliokuwepo Simba sasa. Waliokuwa na kupinga wako pamoja na Simba, na waliokuwa na kuunga mkono wako pamoja na Simba. Na masuala yetu ya mapungufu mbalimbali lazima tuyatatue sisi wenyewe kama wana Simba. Mo, tugawe na usikubali Simba ikagawanyika. Na Azim Dewji, unapoileta chokochoko katika Simba, maana yake unamharibia mwekezaji ambaye ni Mo, ni ndugu yako. Jitafakari katika hilo. Pia na hili ambalo mimi kama mjumbe wa katiba, hili ambalo Azim Dewji amezungumza kumshutumu Mangungu na kisha kuto kujitokeza hadharani na kisha kuto kujitokeza kwenye kamati ya usuluhishi siku kikao kilichoitishwa cha pili ili atoe malalamiko yake, maana yake ni makosa kimaadili. Nitataka mamlaka husika zimpeleke Azim Dewji kwenye maadili, ama wakichelewa mimi binafsi nitapeleka kwenye maadili athibitishe tuhuma zake mbele ya mwenyekiti Mangungu, kwa sababu hatutaki mambo ya kugawanyika, hatutaki mambo ya chuki na fitna, kwa sababu atapelekea Simba itakuwa haichezi mpira. Na kipindi hichi ni kipindi cha uchaguzi, ni kipindi cha usajili kwa Simba. Klabu ya Simba na wana Simba wanatakiwa wawe watulivu, lakini hichi ni kipindi cha uchaguzi. Simba pia vile vile, ikiwa ni kipindi hichi cha uchaguzi wa nchi, Simba ni mdau wa umoja na mshikamano na amani ya Tanzania, kwa sababu wazee wetu walipigania uhuru wa nchi hii, serikali ikashika hatamu baada ya kuwa nchi ilipata uhuru. Kwa hiyo Simba haikwepi kama mdau wa uhuru na amani ya nchi hii. Lazima tuenzi amani, na hasa kipindi cha uchaguzi wa nchi yetu. Kwa hiyo mimi nimezungumza haya kuwakumbusha wanachama wenzangu, na hasa wewe Dr. Mohamed. Kwanza kwenye leja nimeenda kuangalia jina lako halimo. Inaonekana wewe wanachama wako ni batili. Na hatuwezi kuwa na wanachama batili alafu wakaja mbele ya watu kuongea vitu vya hovyo. Hata kama ungekuwa mwanachama halali kama mimi, Huwezi kuongea vitu vya uongo. Na mimi kupitia leo media hii kama mjumbe wa katiba ambaye nalinda misingi na heshima ya taasisi yenye katiba yake yenye muhuri wa serikali, Dr. Mohamed, tunakupa siku 3 uthibitishe yale uliyosema na ushahidi nayo. Vinginevyo viongozi wakupeleke kwenye vyombo vya kisheria. Wakishindwa wao, mimi nitakupeleka kwa sababu unachafua taasisi yenye sheria, kanuni na miongozo na serikali umeipitisha. Haiwezekani Simba ikawa ni kiholela, ikawa ni taasisi ya kiholela holela kama klabu cha pombe za kienyeji. Hata pombe za kienyeji zina taratibu zake. Kwa hiyo wewe Dr. Mohamed, nakupa siku 3. Nakupa siku 3 uthibitishe hayo uliyoyatoa. Na kuna mtu mmoja anasema Simba iliingia pesa tarehe 22. Simba imeingia pesa tarehe 22. Simba zinaingia pesa kila siku. Utaratibu wa kuingia pesa unahoji. Je, utaratibu wa kutoa pesa unajua? Simba kama taasisi. Kwa haya yote nakutaka Mo kama mwenyekiti wa bodi, hebu toka basi uwape elimu hawa. Wewe ndio msemaji mkuu wa Simba Sports Club kupitia bodi ya wakurugenzi. Toa neno basi la kuwapa elimu hawa. Maana inaonekana wewe unatoa toa hela ovyo ovyo tu mitaani. Toa elimu. Waambie ukweli. Simba ni taasisi, ina akaunti zake, ina wahasibu zake, ina utaratibu wake wa fedha. Huku tu wanachama wakitaka pesa ya malipo ya kazi za Simba lazima wakasaini. Hazitokitoki kiholela. Vipi Mo utoe hela kiholela holela? Haiwezekani. Na hili jambo ni jambo ambalo la wanachama wasiojijua, kwa sababu wanatumwa, wanafika sehemu wanaharibu tasnia ya klabu. Hii klabu inaongozwa kwa mujibu wa sheria. Na vile vile niwaambie wana Simba wenzangu, wanachama na mashabiki, mwekezaji wetu Mo Dewji hayupo juu ya katiba, yuko chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na yupo chini ya katiba ya Simba. Kwa hiyo mnaosema Mo amfukuze Mangungu, Mo amfukuze mjumbe gani, mamlaka hayo ana. Nazungumza mimi kama mjumbe wa katiba, hana mamlaka hayo. Mjumbe akishamteua atamaliza miaka 4. Na sisi wanachama tukishamteua mjumbe atamaliza miaka 4. Atajiuzuru kama anaona nafaa, katiba inamruhusu, sio kwa shinikizo. Wala katika katiba ya Simba hakuna kifungu cha maandamano. Hakuna kifungu cha maandamano. Nyinyi mnaotaka maandamano kwa kanuni ipi? Mtaishia kwenye vyombo vya sheria na maisha yenu ni magumu, mtatesa familia zenu. Kama mnaipenda Simba na mna uchungu na Simba, lakini fuateni taratibu. Lakini mwisho, na hili tukio la kwanza kabisa, nimuombe radhi Mheshimiwa Rais ambaye ndio mwanamichezo namba 1. Utake ndivyo hivyo hivyo, usipotaka ndivyo hivyo hivyo. Kuna mzee mmoja si ndo anaitwa baba, si baba yake Alikamwe, si Ali nani sijui, anazungumza anasema Mheshimiwa Rais asiingilie michezo. Yeye sio mwanamichezo, yeye ni mwanasiasa. Unasubutu kweli kumsema Mheshimiwa Rais asiwe sehemu ya michezo? Wakati hii katiba ya Simba ukisoma ibara ya kwanza kifungu namba 2 inasema Simba imesajiliwa chini ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria mwaka 71. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko chini ya nani? Iko chini ya nani? Iko chini ya Mheshimiwa Rais. Na ndio tukasema sisi Simba ni wadau wa amani wa nchi hii kwa sababu tulipigania uhuru. Baada ya nchi kupata uhuru, nchi imekuwa chini ya jamhuri, na hii Simba kama klabu katika katiba yake ibara ya kwanza kifungu namba 2 kinasema hii Simba imesajiliwa chini ya Jamhuri ya Sheria ya Muungano wa Tanzania. Maana yake iko chini ya serikali. Na ndio maana Mheshimiwa Rais tunakuomba radhi kwa huyu mzee Hovi aliyozungumza maneno ya kusema wewe sio sehemu ya wanamichezo. Tunakuomba radhi sana kwa sababu yule ndio katika wale wambumbu wachache waliotajwa na kiongozi mstaafu wa Simba. Lakini wana Simba waliokuwa wengi wanajitambua na akili timamu. Kwa hiyo alizungumza kwa sababu hajitambui. Lakini pia akakwambia wewe ni Yanga. Pia tunakuomba radhi kwa sababu mtu wa Yanga ukimwambia ni Simba na mtu wa Simba ukimwambia ni Yanga anateka. Mama Samia ni mwana Simba wenzetu. Kama ulikuwa hujui na ulipanda ndege yake kwenda paka Morocco bure, leo hii unasema Mama Samia siingilie. Simba ndo klabu iliyochukua posho nyingi za goli la mama mpaka ikafika final Federation. Mbona pesa ukusema tusichukue? Lakini si hivyo tu, mafanikio ya Simba kufika finali huwezi kuyatenganisha na serikali. Mama Samia katubeba mkono kwa 100% baada ya Mo kuwa amekaa pembeni kama mwenyekiti wa bodi afanye chochote. Serikali imetubeba kwa gharama za fedha na usafiri na hali na hali, South Africa mpaka Morocco. Mama katoa fedha keshi, katoa na usafiri wa ndege. Lazima wana Simba tumpongeze na tunakuomba usitutupe. Tunakuomba Mheshimiwa Samia usituache. Usituache wala usitutupe, tusaidie sana. Mbona Yanga uliwapa ndege? Ni haki yako kama mwanamichezo namba 1, na Simba finali umetupa ndege. Tomo tusaidie sana kuliko ni Yanga. Kwa sababu wewe ni mwanamichezo.
Kisha ni mwana Simba mwenzetu. Sasa Mheshimiwa Jakaya alisema ukiwa kiongozi hutakiwi kuwa na klabu. Na mama hana upande, japokuwa ni Simba. Yanga aliwapa ndege, wakaenda nao mpaka Algeria, na sisi ametupa ndege, tumeenda mpaka Morocco, huna baya, huna deni. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kutunga mkono. Kwa huyu mwanachama, sijui ni mwanachama hata sijui baba yake Alikamwe, kumnyanyapaa Mheshimiwa Rais ni kama unatumwa. Na inaonekana waandishi wa habari hili, kuna baadhi kuna mwandishi mmoja wa habari, sitaki kumtaja jina lake, anatengeneza propaganda sana za kuivuruga Simba na anawatumia wanachama wa Simba. Haiwezekani mchezaji akotekana na Simba, wewe mwanachama wa kawaida ujue eti mjumbe wa bodi ajui, ujue wewe na watu wa Yanga tu. Inaonekana nyewe mnatumika. Msivuruge hii klabu, msivuruge hii klabu. Hii klabu ina kamati zake, na mkitaka kushutumu, shutumuni kamati, lakini msishutumu, shaulini. Mwenyekiti wa kamati ya usajili ni Magoli, ndio anasajili timu. Msimshutumu, mshaulini kama kakosea. Mwenyekiti wa kamati ya mashindano ni Nasoro Mohamed Kigoma, Mohamed Kigoma maarufu, ndio mjumbe wa kamati ya mashindano. Kama kuna sehemu kakosea, mshaulini, msimshutumu. Lakini wote ni wajumbe wa bodi hawa. Msimshutumu Mangungu peke yake, msimshutumu Tiageni peke yake. Mshaulini Mangungu, mshaulini Tiageni, ishaulini bodi, mshaulini mwekezaji. Na ndio maana mimi hapa namshauri mwekezaji, usikubali Simba kufanywa. Muonye ndugu yako Azim Dewji. Kwenye kikao cha kwanza ulikuwepo na shutuma dhidi ya Mangungu ulizisikia. Kisha siku Mangungu yupo, Azim Dewji akakimbia. Mimi binafsi namuona hana sifa ya kuwa kwenye bodi ya ushauri. Azim Dewji sifa hiyo hana. Na wewe katiba ndio umempa mamlaka kumteua kwa sababu ni rais wa heshima. Na rais wa heshima ndio anayeteua wajumbe wa bodi ya washauri. Sitisha uteuzi wake kwa sababu ni mgombanishi, ni mfitinishaji. Mwenyezi Mungu anasema anayefitinisha ni adui mkubwa sana kuliko ni muuaji. Na hata Azim Dewji, wewe ni Shia. Imamu Ali anasema mfitinishaji ni mbaya mno kwa watu, ni bora muuaji. Ni bora umpe maji ya kunywa muuaji, lakini umnyime maji ya kunywa mfitinishaji. Kitendo cha kuongea Azim Dewji mambo mengi mabaya wakati mwenyewe hayupo na una nafasi ya kuongea akiwepo kwa mujibu wa baraza lako la ushauri, kisha ukakimbia, wewe ni mfitinishaji. Hilo jambo ni baya na halifai. Mimi nimalizie kwa kusema wana Simba, mimi kama mjumbe wa katiba, kila mwenye uchungu lakini alinde katiba inasemaje, kanuni zinasemaje. Wapo watu wanaotaka kadi kwa nini hazijatolewa. Aliyorekebisha kifungu cha katiba ili kadi zitolewe ni Salim Tiageni, kote mwenyekiti wa bodi, akiwa Mangungu mwenyekiti wa wanachama wa Simba. Ukisoma ibara ya 7, kadi inatolewa na bodi ya wakurugenzi, na ile kadi inatakiwa iwe na saini ya rais. Sasa rais Simba ni mmoja tu, Mohamed Dewji ndo rais wa Simba wa heshima, anatakiwa asaini kwenye kadi ya wanachama, lakini anatakiwa asaini mwenyekiti wa Simba ambaye ni Mangungu, na asaini mwenyekiti mwenyewe. Sasa toka tumeondoa kipengele cha ukomo wa wanachama, wanachama wasajiliwe, anayezuia ni Mo. Mo, fungua wanachama, kwa sababu wanachama ndo msingi, ndo mtaji, ni fedha. Saini yako inahitajika kwa mujibu wa katiba ya Simba. Lazima kuwe kuna saini ya rais, lazima kuwe kuna saini ya mwenyekiti huyu Mangungu, lazima kuwe kuna saini ya mwanachama. Wewe kuwa tayari sasa ili kadi zitoke. Kwa hayo machache niseme tu, wana Simba, tuendelee kuiunga mkono klabu yetu, tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu, tuwe watulivu kipindi hichi cha usajili. Timu inasajiliwa vizuri sana na wametuhakikishia makosa yao yote ambayo wameyafanya wameyasahihisha, na kazi ya binadamu mwenye akili timamu ni kusahihisha makosa yake na akawa na nguvu bora na imara zaidi, na hilo analifanya. Simba nguvu moja.